Basi kwanza mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Lang'ata kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Sawa sawa. Leo mimi nimefika hapa na mbunge wetu Bwana Jalash, na tumekubaliana ya kwamba hii college, mimi nilifika hapa kama miaka 3 iliyopita na nilikuja kuanzisha ujenzi wa college hii. Mimi nafurahi ya kwamba leo tunakuja hapa kuifungua rasmi ili tupatie vijana wa Lang'ata, vijana wa Kenya, vijana wa Nairobi nafasi ya kujifunza hapa ufundi, teknolojia, taaluma zingine zote, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Lang'ata hoye! Lang'ata hoye! Mimi nataka niwaambie hivi, huyu mbunge wenu Mheshimiwa Jalash vile amepanga mambo hapa, mimi nimekuja kufungua hii college na mimi nataka niwahakikishie, nimekuja na principal secretary wa mambo ya TVET. Hii college inahitaji equipment, na mimi nataka niwahakikishie hiyo equipment kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumewapatia equipment ya milioni 70 kwa hii college yenu, ndio vijana wa hapa waweze kufanya training, waweze kupata taaluma, waweze kupata masomo ya teknolojia na taaluma zingine, ndio watusaidie kuchangia kupeleka Kenya mbele. Sawa sawa jameni, sawa sawa. Jambo la pili, mwalimu mkuu wa shule hii amenieleza ya kwamba tunahitaji madarasa hapa, ati madarasa ni kidogo. Sawa sawa, sikizeni watu wa Lang'ata. Ananiambia tunahitaji madarasa 8, na hiyo madarasa 8 itagharimu karibu shilingi milioni 15. Sasa mimi namtangazia Bwana Jalash, mimi nitatoa milioni 15 tujenge madarasa ya TVET ya hapa Lang'ata. Na ni kwa sababu mimi nataka vijana wa Lang'ata na vijana wa Nairobi, hapa tunahitaji vijana karibu 2,000 watakaofanya training ndio wachangie katika mambo ya ujenzi Kenya hii, na hata wale tunawapangia waende kazi majuu kule Ulaya pia wawe wamefanyiwa training na wako na certificate ya sawasawa, ndio vijana wetu wa Kenya waweze kupata ajira, tuondoe umaskini, tuzalishe uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Lang'ata hoye! Lang'ata hoye! Mumenielewa? Jambo la tatu, mimi nimefika hapa leo kuanzisha program ya affordable housing hapa Lang'ata. Mnajua pale Soweto tumejenga nyumba 4,000 inaendelea kukamilika. Leo nimeanzisha nyumba zingine 15,000. Tunahitaji vijana zaidi ya 7,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Lang'ata, mko tayari kwa kazi ama hamko tayari? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Lang'ata? Vijana hoye! Vijana hoye! Muko tayari ama hamko tayari bwana? Muko tayari? Sasa leo na nimemwambia contractor, hiyo affordable housing, vijana watakaofanya kazi pale ni vijana wa Lang'ata kwanza. Sawa sawa, tunaelewana? Kwa sababu mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba pale tuko na slum Nairobi, tuondoe slum, tuweke affordable housing na wananchi wapate kwa bei ya sawasawa, ndio kila mmoja wetu tujihisi ya kwamba tuko katika taifa ambayo tunajivunia. Jambo la tatu, Lang'ata hoye! Mimi nilianzisha mradi mkubwa Jumatatu. Nataka vijana wa Lang'ata munisikize kwa makini. Tulianzisha mradi mkubwa ambayo itatukarimu sisi bilioni 60 ya kusafisha Nairobi hii, kuondoa maji taka, kuondoa solid waste, kujenga sewage system kilomita 60, kudeepen Nairobi River, kuexpand Nairobi River na kujenga nyumba 50,000 mpya. Tunahitaji vijana 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Lang'ata, muko tayari kwa hiyo kazi ama hamko tayari? Vijana muko tayari? Vijana muko tayari? Nasikizeni vijana wa Lang'ata, nataka mnisikize vizuri. Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani, lazima ujitume bwana. Ala, kwani unafikiri kazi itakuja kukutafuta nyumbani? Si lazima ujitume? Mutajituma Lang'ata, mutajituma? Hebu nione wala anasema utajituma kwa hiyo kibarua. Lazima ujitume. Sawa sawa. Jambo la nne, mimi najua ya kwamba hii Lang'ata imekuwa na matatizo ya maji kwa muda mrefu, na ndio nimesema leo ile Northern Collector Tunnel sasa tumekamilisha. Maji zaidi 140 billion liters inakuja Nairobi. Tumejenga mfereji kutoka kule Kabete, tumefukisha mpaka kule Karen, na sasa tumeteremsha inakuja hapa Lang'ata. Sasa maji itapatikana, na wiki ijayo ama wiki inayofuata, kwa mapenzi ya Mungu, nitaenda pale kuianzisha hiyo mradi, ndio maji zaidi ipatikane Nairobi, Nairobi iwe ni mahali pana usafi. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Kanairo? Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nairobi, lakini wacha niwaulize Nairobi, Lang'ata, sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina? Sasa mi nataka niwaulize, mulianza huko mkasema hustler, alafu mkasema survivor, sasa mkaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mtaongeza mpaka itafika ngapi? Bado mtaongeza ingine ama hiyo imetosha? Akijiji muko na maneno. Sasa nyinyi mnataka hii majina yangu ikuwe ngapi? Mpaka ifike 10. Sasa nitaongeza William, Kipchirchir, Samoei, Ruto, Hustler, Survivor, Zakayo, Kasongo, sijui nani. Sasa hii majina anyway, sawa tu, tuendelee. Ama mnasemaje bwana? Sasa mimi nawauliza. Mimi nawauliza. Mnasema tuungane. Nyinyi mnajua mimi nimesema na nimekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. And I must say this for the record, that there is no community in Kenya that is visiting, and there is no community in Kenya that has been invited, and there is no community in Kenya that is a refugee. All communities in Kenya are in Kenya by God's design. And it is my responsibility and my duty as the leader in Kenya to work with all leaders, patriotic leaders. And I must say this, that Raila Odinga is the foremost patriotic leader that has decided that the unity of Kenya, the progress of our nation, the transformation of Kenya is very important to all of us. And I want to tell other leaders, let us join forces. All Kenyans, let us be patriotic to our nation. Let us work together, not for the benefit of leaders, Not for purposes of elections, but for purposes of the transformation, the progress of our nation. Together, we can make sure that we have adequate food, transform our agriculture, have enough food for the citizens of the Republic of Kenya, and get rid of the shame of hunger in Kenya. Together, we can grow our economy. We can expand our infrastructure so that more young people can get jobs in Kenya and they can contribute meaningfully to the development of our nation. That we can have more to export, that we can have more to build our affordable housing program, our UHC program, so that every citizen can have an opportunity to be treated, and the cost of treatment is met by an insurance cover that is paid for by the government of Kenya and that is contributed by those who can afford, so that we can have a nation that all of us can be proud of. Jameni, watu wa Lang'ata, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tuungane, tushirikiane, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, tuondoe migawanyiko, tusimame pamoja ndio Kenya iweze kusonga mbele. Lang'ata, mnakubaliana na mimi jameni? Hebu nione Lang'ata wale wanasema tunakubaliana twende barabara hiyo. Basi mimi nawapenda sana. Mimi niko area, na waheshimu, nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu, na hiyo kazi mmesema tutapangana na nyinyi. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize gavana wetu, Gavana Johnson Sakaja, atusalimie.
Hapa pia kuna shida kidogo ya garage yenye pia nataka kuwaomba tu. I'll speak to it, sir. Nini? Ni masheds zao. Masheds zao.
Chumi yangu nikapenya, si ndio hiyo? Hapa tuko na viongozi wengi ambao tumekuja kwa sababu yenu, si ndio hiyo? Tuko na Rex, tuko na Jalas, tuko na Passaris, tuko na Abbas, Abbas wa South C. Abbas ataongea. Nimeona tuko na group ya boda boda ya Bellevue. Mimi na Abbas na Jalas tutakuja kwa hiyo launching yenu na nitakuja na ujumbe ya rais, ni sawa? Tuwasaidie kwa hiyo unity yenu, sawa sawa? Ah, tumesikia. Msimharibie, tumesikia. Jambo la mwisho, mtabaki mkiwa mmeungana Nairobi yetu. Mtakubali ukabila tugawanyishe? Sisi ni watu moja, sisi ni Kenya moja. Wale mnakubali Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto kuwa pamoja, nione kwa mikono. Asanteni, Mungu awabariki.
Wapi nduru ya Jalang'o?
Lang'ata oye! Lang'ata oye! Rais, hapa pali tuko. Haya, tulieni basi, tulieni. Alafu weka hiyo chini kwanza niongee na rais. Karibu sana ndani ya Lang'ata hapa Nairobi West, na asante sana kwa equipment na kwa hii shule. Ya pili, Mheshimiwa Rais, hapa Nairobi West watu wengi hapa kazi yao ni garage pia, na hizi garages zote hapa kutoka Railways, Muga, Bible, tunataka kuomba sheds zote zifanywe, watu wetu wafanye kazi pali safi. Ya pili Rais, hapa pale nyuma pale unaona, ukiona wale vijana pale, tunajenga shule mpya hapo, na tutaomba tuende tuweke mawe ya msingi hapo ili shule iendelee. Mheshimiwa Rais, hapa Nairobi West hatuna pali ya kuweka affordable housing, lakini kuna nyumba zilijengwa hapa kitambo na saizi ni kama ndio affordable housing zetu hapa. Tunaomba kwa hizi nyumba za NHC za hapa za kitambo Tuweze kuzipiga rangi na tuweke roofing peke yake. Ni rangi na roofing peke yake wanaomba, kwa sababu kutoka 1976 hazijawahi pigwa rangi na roof size zina leak. Tunakuomba utusaidie. Sisi hapa Lang'ata tuna mambo, hapa ni kazi tu, na siku zote umekaribishwa. Mungu awabariki. Asanteni majamaa. Lang'ata oye! Lang'ata oye! Asante sana.
Mwite Mheshimiwa wa Makadara, Mheshimiwa Aladwa awasalimie.
ODM! ODM! Asante, tuko nyuma rais. Asante Jalango kwa kazi mzuri. Najua mna haya, Khalifa ataongea. ODM! ODM! Wangapi ODM hapa? ODM, ODM! Asante sana, tuko nyuma ya rais, tutafanya kazi na yeye. Mungu awabariki.
Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba! Bwana Rais, sisi tunakuomba, tuko na shida ya maji hapa. Hapa Madaraka tuko na shida ya maji sana. Tunaomba utusaidie tafadhali. Alafu vijana wetu wa magarages hawana mashades. Hiyo nakuomba tafadhali unisaidie tupate mashades za vijana wetu. Mungu akubariki na karibu Nairobi West. Asante sana.
Haya, haya, Lang'ata oye! Lang'ata oye! Haya, Mheshimiwa Rais, tumeshukuru sana. Haya, tulieni. Haya, tulieni sasa. Leo tuna furaha sana, Mheshimiwa Rais amekuja na amekuja na maendeleo. Tukiwa pale Mugumoini amesema mambo ya maji imeisha na mambo ya barabara imeisha. Na mnajua Mheshimiwa Rais na Raila Amolo Odinga ni kitu kimoja. Sasa ni mambo ni kuendesha injili ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tumeshukuru sana. Hawa vijana wanakupenda. Wanakuita jina mingi kwa sababu wanakupenda. Na unajua umesahau moja, wamekuita El Chapo. Sasa wawachie hapo. Mimi sawa. Lang'ata oye! Lang'ata oye! Asanteni sana.
Na hiyo chapati pia, it's no problem. Aya, so ngoja kwanza, huyu Mheshimiwa Jalash na huyu Rex wameniambia ya kwamba kuna vijana wa garage hapa, na hawa vijana wa garage wanasemekana ya kwamba wanahitaji mabati na mambo mengine. Wewe Bwana Jalash, nitakusaidia na milioni 5 uweze kupanga hawa watu wote wa garage waweze kukaa mahali pazuri, wajengee vizuri, ndio hiyo dunia iweze kusonga mbele. Hapa niko na wewe ngojea. Hapa niko na viongozi wengine. Niko na mama, niko na mrembo Karen Nyamu, sorry. Mpigeni makofi. Niko na Anthony Oluoch, mbunge wetu wa kutoka kule Mathare. Niko na mama Esther Passaris, mama wetu wa kaunti ya Nairobi. Niko na Swale hapo. Niko na Nixon Korir ambaye alikuwa mbunge wenu lakini sasa ni PS wangu. Niko na Mheshimiwa Chanzu ambaye ni chairman wetu wa NHC. Niko na the People's Chief Justice Bwana TJ Kajwang, asante sana. Na hawa wadosi wengine wote. Haya, tunaenda kuweka mawe kwa shule pale. Bas, asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu jameni. Thank you very much and God bless you.